Ulimwengu leo unavyowadanganya wanawake ni mfano mbwa mwitu wanavyodanganya mbuzi. Wasema kulikuwa kuna kijiji kimoja, karya, kuna mbwa mwitu wengi na watu wafuga wanyama, mbuzi na kondoo. Wakaamua wale kutengeneza uzio ambao wale mbuzi wao watakuwa uzio mkubwa ndani, watakula pale, watakunywa pale. Mbwa mwitu hana uwezo wa kufanya nini? Kumla mbuzi. Mbwa mwitu wakiangalia wanakufa njaa, chakula kiko pale, lakini umejengwa vizuri ule uzio, hawezi kuingia ndani. Wakasema lazima tufikirie, brainstorming, tuzalishe vitu asfudhin. Wakakaa mkutano, wakaamua kufanya maandamano. Maandamano yao watazunguka ule uzio wa mbuzi wakisema, haki yao, ndugu zetu mbuzi wadhulumiwa, wapeni haki yao, mbuzi hawapati kutembea, wapeni haki yao. Yani wanafanya maandamano kutetea nani? Mbuzi. Walipiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbuzi so, jamani, tunateswa sisi mpaka adui yetu mbwa mwitu anatusikitikia, twadhulumiwa sisi jamani, sikiliza, maadui pia wameumia. Wakaenda wakakita kwenye uzio ule sehemu moja, wote wakaulemea ule, bwa, likaanguka lile kuta la uzio. Kuanguka jamaa nje, kuanza tu safari kutoka nje, mbwa mwitu wameanza, chakula chetu wametujia, chakula chetu wametujia, wakaliwa wote. Hivi ndivyo ulimwengu leo unavyomlenga mtoto wa kike. Wanamwambia wewe unajidhulumu, wadhulumiwa, mambo gani ya kuvaa, kujistiri, kujifunika, kaa uchi. Lakini akikaa uchi ashatongozwa. Tuko pamoja? Sio nini, hakuna mambo haya, mume na mke sawa bana, nakaa ofisi meza moja, lakini wakikaa meza moja anacho. Tuko pamoja? Mbwa mwitu, mbuzi jijueni, hii ni miji mbwa mwitu. Tuko pamoja jamani? Lazima mtu katika matatizo makubwa au mafanikio ya mwanadamu ni kujitathmini. Mtoto wa kike akae ajiangalie umbile lake, ajisome vizuri. Kama ni msomi aingie kwenye biology, ajiangalie yeye ni nani, alafu aishi maisha, ayaangalie maisha ya dini hii ya Kiislamu yanavyotaka kumweka aishi na maisha ya ulimwengu. Wallahi ataona Uislamu ndio sehemu pekee ya kumkomboa nani? Mwanamke.